Bosi wa kikosi, bosi namzungumzia kocha Nasreddine Nabi, anasema kwamba tuna michezo migumu mbele yetu na tunachoangalia na lengo letu ni kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo hiyo. Tuna michezo migumu mbele yetu na tunachoangalia ni kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo hiyo, na tutahakikisha tunaondoka na alama tatu mara baada ya kuweza kumalizana na KMC. Mchezo ulioko mbele yetu ni dhidi yetu na Azam. Ni taarifa kutokea ndani ya kikosi cha timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans kuhusiana na ratiba ya michezo ambayo iko mbele yao, lakini pia maandalizi kwa ujumla, kila ambacho wanakifanya au kila ambacho kinaendelea na taarifa ambazo waliweza kuweza kuzitoa pia kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu, namzungumzia Hassan Bumbuli, amesema kwamba kwenye kipindi hiki ambacho ratiba za michezo ya kimataifa kwa maana ya kalenda ya FIFA, michezo ya ligi kuu itasimama, hivyo huenda wakacheza michezo ya kirafiki au mchezo wa kirafiki. Wataangalia ni timu gani ambayo itakuwa imekubali kuweza kucheza mchezo wa kirafiki na Young Africans. Kwa hiyo watafanya hivyo na watatumia muda huu wa mapumziko kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuendelea kuweza kujiimarisha kabla ya kuweza kukutana na wanalambalamba wa Azam, huku Yanga wakituma salamu wakiwaambia kwamba watawafunga popote pale ambapo Azam watataka waende kuweza kucheza na Young Africans. Karibu sana, kama ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa unafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa ukishana na rafiki yako pia fresh tu, itakuwa ni mpango mzima, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, kukujuza kitu gani kipya kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga kwa sasa ni tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na hii ni kutokana na kiwango ambacho wapo nacho, kiwango kizuri, kiwango bora ambacho kinawatishia pia wapinzani au timu nyingine ambazo zitakuwa zina ratiba ya kuweza kukutana na Yanga. Yapo mzunguko wa pili, michezo imeendelea kuchezwa licha kwamba kwa hivi sasa ratiba imesimama ya michezo ya ligi kuu kwa ajili ya kuweza kupisha kalenda ya FIFA, lakini Yanga watatumia muda huo vizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaendelea kuweza kujiimarisha wakiendelea na mazoezi kambini na wakiendelea pia kuangalia timu gani ambayo watacheza nayo kwenye mchezo wa kirafiki kama ambavyo wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ameweka wazi ya mipango pia ya timu kwa ujumla. Kumbuka michezo ambayo iko mbele yao pia ni pamoja na Azam, lakini pia na watakutana na Simba hapo mbeleni, na Nasreddine Nabi ameweka wazi kwamba atahakikisha kabla ya mchezo dhidi yao na Simba atahakikisha wanapata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Lengo lao ni kuweza kupunguza pressure katika mchezo ambao utapigwa April 30 mwaka huu 2022. Na Nabi ameweka wazi akasema kwamba nilianza kutumia mchezo wa KMC ambao tulishinda na kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo unaofuata tutacheza na Azam April 6 mwaka huu kabla ya kuweza kumalizana na Simba kwenye mchezo wa April 30 mwaka huu 2022. Na Nasreddine Nabi anasema hivi, kwa wanataka kupata matokeo makubwa katika mchezo dhidi yao na Simba, wana kila sababu ya kuhakikisha wanashinda mechi zao mbili kabla ya mchezo huo. Na mnukuu hapa anasema hivi, tuna mechi ngumu sana, na katika mzunguko wa kwanza tulifanikiwa kuweza kuwafunga, lakini hatutegemei kuona mchezo kwamba utakuwa rahisi, na sasa tutacheza kwenye mzunguko. Azungumzia kuhusiana na Azam. Akaendelea kusema kwamba nadhani kwa sasa ni muhimu kuangalia hizi mechi mbili, hizi mechi ambazo tunataka kupata ushindi, alafu ndio tunaweza kuwa na mikakati ya kuangalia vizuri Simba. Anasema ingawa jambo ambalo tunaliangalia Ni kuona tunashinda kwanza na tunashinda kwanza dhidi ya Azam, kwa sababu tutakwenda kucheza bila pressure dhidi ya Simba kwa kuangalia kupata ushindi pekee ndicho ambacho kinaweza kuweza kutusaidia. Kocha Nasreddine Nabi, mipango kuhusiana na jinsi gani ambavyo watawakabili Simba, maandalizi kwa ujumla. Kwa hiyo wanaangalia mchezo dhidi yao na Azam, inaweza kuweza kuwapa picha kwamba kitu gani ambacho wanaenda kuweza kukifanya au kitu gani wataenda kuweza kukifanya dhidi ya Simba. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Kila timu ambayo pia inapanga kuweza kukutana na Yanga inafikiria jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kukabiliana nao, wazuie wasipoteze mchezo. Mtazamo wako, maoni yako ni muhimu sana ukiandika. Unasemaje? Unazungumziaje kuhusiana na kiwango cha Young Africans, timu ya wananchi kwa hivi sasa? Ukiandika maoni yako mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati ni rahisi mno. Jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Pasi 36, pasi ya 36 tumpasie mtu wa KMC. Ikiwa 36 tunamaanisha kwamba ni mzunguko kamili ambao utakuwa unahitimisha zile siku 365 ambazo mama anakuwa nazo madarakani. Lakini tulipiga pasi 31, ikabidi tucheze fair play baada ya mchezaji wetu kuumia, kwa hiyo tukatoa mpira nje. Lakini lengo lilikuwa ni kupiga pasi zile 36. Kwa hazikutimia, lakini nadhani mama na wadau watakuwa wameelewa kwamba tuliamua tucheze fair play pale kutokana na mchezaji kuumia uwanjani. Baada ya mchezo ule wachezaji wamekuwa mapumziko ya siku tatu, kwa maana ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Jumanne jioni watarejea mazoezini kesho, na baada ya hapo sasa hivi unaona mwalimu ameingia hapa na wasaidizi wake hapa klabuni, maana yake kuna jambo hapa, inawezekana watatupa program ya kuanzia kesho kuendelea mbele. Lakini tunataraji kuitumia kalenda hii ya FIFA kukiweka vizuri kikosi chetu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Aprili 6 dhidi ya Azam FC. Na ili tuwe sawa sawa, maana yake hatuwezi tukuwa na mazoezi. Nadhani kutakuwa kuna mechi za kirafiki, lakini sasa hizi tutazitaja baadaye, baada ya kuwa tumepata program ya mwalimu, alafu kurugenzi ya mashindano imeangalia nani na nani wanafaa kucheza kulingana na mwalimu amehitaji mahitaji ya program ya mwalimu. Tutasema kwamba tutahitaji kucheza na timu ya aina fulani au timu fulani itakuwa imekwisha confirm. Kwa hiyo tunasubiri hiyo program ya mwalimu, lakini pia taarifa kutoka kurugenzi ya mashindano. Lakini yote kwa yote tutaendelea na maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo kwa wachezaji ambao bado watakuwepo kwenye